Yes, hatimaye klabu ya Wydad Athletic kutoka pale nchini Morocco imeweza kuwasiliana tena na viongozi wa Young Africans ya jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania kwa uhitaji wa wachezaji wawili akiwemo Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Hii ni Voice Kitaa TV. Kama bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari za kimichezo pale tu zinapojiri, yani zikiwa hot hot. Mimi ni Juma Nuhu Ramadhani. Imethibitishwa klabu ya Wydad Athletic kutoka Morocco imeanza tena mazungumzo na klabu ya Young Africans kwa nia ya kuwasajili wachezaji wake wawili nyota, Clement Mzize kutoka nchini Tanzania na Stephane Aziz Ki kutoka pale nchini Burkina Faso. Hatua hii inakuja baada ya Wydad kuonyesha nia kubwa ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao cha kwenda katika msimu huu kinachokwenda kukabiliana na baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika. Young Africans kutoka nchini Tanzania, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara na moja ya timu zinazofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, imethibitisha kuwa wako tayari kusikiliza ofa kwa wachezaji hao wawili. Hata hivyo, klabu hiyo imeweka masharti makali ikitaka kila mchezaji kati ya hao wawili kuuzwa kwa kiasi kisichopungua dola za Kimarekani 800,000, kwamba kila timu itakayomhitaji Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki lazima hije mezani na kiasi hicho cha dola 800,000. Hata hivyo, Yanga imeweka wazi kuwa kwa sasa haiko tayari kuwaachia wachezaji hao, hasa kwa kuzingatia umuhimu wao katika kikosi kinachoshiriki ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League. Timu hiyo ina matumaini makubwa ya kufanikisha hatua ya kufuzu robo fainali ya michuano hiyo na uwepo wa Clement Mzize na Stephane Aziz Ki unachukuliwa kama gumzo muhimu na baadhi ya wachezaji watakaoipa klabu ya Young Africans mafanikio makubwa katika michuano hiyo. Kocha wa Wydad Athletic Rulani Mokwena amekuwa wazi kwa bodi ya klabu hiyo kwamba wanahitaji wachezaji hao wawili kwenye kikosi chao. Mokwena aamini kwamba Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki wanaweza kuimarisha kikosi cha Wydad na kusaidia klabu hiyo kufanikisha malengo yake makubwa msimu huu. Hata hivyo, Young Africans imeonyesha msimamo thabiti katika mazungumzo hayo, ikisisitiza kwamba haiko tayari kupunguza thamani ya wachezaji hao wala kuwaachia kwa haraka kutokana na mchango wao mkubwa kwenye timu. Clement Mzize ambaye ni mmoja wa wachezaji chipukizi wenye vipaji vikubwa nchini Tanzania na Stephane Aziz Ki kiungo wa kimataifa kutoka Burkina Faso wamekuwa wachezaji wa kuaminika sana na wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans, wakionyesha kiwango cha juu katika mechi zilizochezeka katika msimu huu, iwe ni mechi za ligi ya ndani ama kimataifa. Kwa sasa mazungumzo yanaendelea kati ya Wydad Athletic kutoka pale nchini Morocco na klabu ya Young Africans kutoka nchini Tanzania, huku mashabiki wa Yanga wakifuatilia kwa ukaribu maendeleo ya suala hili. Uwezekano wa wachezaji hao kuondoka bado ni mdogo, lakini ikiwa Wydad itatoa ofa ya kuvutia zaidi, inawezekana kubadilisha mwelekeo wa Young Africans. Taarifa zaidi kuhusu mazungumzo hayo zitaendelea kutolewa kadri mazungumzo yanavyoendelea. Mashabiki wa soka Tanzania na Afrika kwa ujumla wanatarajia kuwa hatima ya suala hili ambalo linaendelea kati ya Young Africans dhidi ya Wydad Athletic kutoka nchini Tanzania zitahitimisha kutokana na wachezaji wao kukubali ama kutokukubali na klabu ya Yanga pia kukubali ofa ama kutokukubali, kwani Yanga nayo ni klabu kubwa nchini Tanzania na barani Afrika. Sipo mwenyewe hapa studioni, nipo na kijana mdogo mchambuzi ambaye ameshiba vizuri sauti yake, wanapenda kumwita kijana mwenye sauti ya Simba. Bwana Mandela, mimi napenda kukuita Collins kwa sababu Mandela hilo ni jina la mzee aliyewahi kupigania uhuru pale nchini Afrika Kusini.
Naam.
Na mimi huweza nikapigania uhuru wa familia yangu, labda maisha mazuri kwa familia.
Unaweza ukapigania maisha mazuri kwa ajili ya familia yako. Umeweza kuona klabu ya Wydad Athletics kutoka pale nchini Morocco imeweza kuwasilisha ofa kwa mara ya pili kuwahitaji Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki.
Ndio nimeona kwa upande wa Stefan na pamoja na Mzize. Mzize alianza toka dirisha lililopita. To me ningeweza kama nilikuwa naweza kumshauri Mzize, ni wakati wa kutafuta pesa. Na kuna maisha baada ya mpira.
Ya, kuna maisha baada ya mpira, lakini bado kijana anahitaji mafanikio katika nchi yake ya Tanzania na hajafanya makubwa kiasi hicho, ila klabu ya Wydad Athletic imeweza kuona kipaji chake na wanahitaji huduma yake pale nchini Morocco,
Ukiangalia Mzize amefanya mengi sana. Kama juzi aliwasaidia timu yake kupata ushindi, alifunga magoli mawili katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia Wydad kwanza ni timu kubwa ambayo tayari ina platform na pia inashiriki katika World Cup ya dunia ambapo na wao wanashiriki, wanaenda kucheza pamoja na timu za kutoka kwa Ulaya na ni platform tayari wameipata.
ya ikiwemo Real Madrid.
Japokuwa hapo kwenye kombe la shirikisho la labda klabu bingwa, lakini tayari wana platform kubwa zaidi ya klabu bingwa. Wana World Cup, Club World Cup.
Ya.
Ni sehemu ambapo platform ambayo wachezaji kuonyesha kwamba wana nini. Huenda Mzize akienda akaonekana zaidi au Aziz Ki akaonekana zaidi, akaenda mbali zaidi.
Na umemzungumzia Stephane Aziz Ki.
Ukiangalia
Stephane Aziz Ki alihitajika na baadhi ya vilabu vikubwa pale Afrika ya Kusini. Hata na hivyo pia Orlando Pirates wanahusishwa na tetesi za kumhitaji mchezaji huyo. Aliwekewa pesa nyingi sana na viongozi wa Yanga waliweza kumshawishi na akabaki pale Jangwani. Leo hii ni kitu gani ambacho kitamfanya ashawishike kuondoka katika klabu ya Young Africans na kuelekea pale nchini Morocco?
Cha kwanza kinaweza kumshawishi ni labda pesa. Pesa katika mpira ndio kila kitu. Unajua wachezaji wanacheza mpira kwa ajili ya pesa. Ukiangalia Wydad cha kwanza, washiriki klabu bingwa ya dunia ambapo wanaenda kucheza na Man City ya pale England, wanaenda kucheza na Juventus ya Serie A kule, wanaenda kucheza na Al Ain ya Uarabuni kule.
Saudi Arabia.
Sio Saudi Arabia, United nini ile?
United Arab.
Kule ni unaenda kucheza, unapata platform, unaenda kucheza Etihad, unaenda kucheza kule Serie A Italy, unaenda kule unaenda kucheza. Je, ukaenda kule ukabahatika kufanya makubwa, inaweza kufanya ukaenda mbali zaidi kuliko kukaa pale. Kuna maisha, unaona kingine, kuna maisha baada ya mpira.
Ndio kuna maisha baada ya mpira, lakini kwamba unataka kusema pale klabu ya Young Africans hawamlipi mshahara mzuri Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki.
Watu wanacheza mpira kupata pesa. Wanalipwa vizuri, lakini sidhani kama wataweza kuwalipa kama wakienda kule Wydad watalipwa zaidi na zaidi, sababu ni timu ambayo ina pesa, imewekeza.
Naam.
Kocha wao Mokwena amemuomba sana Mzize kwa dirisha lililopita, na sasa nadhani watakuwa sasa wameweka kiasi cha pesa nyingi sana kwa kila mmoja, dola 800,000.
Young
Ukigeuza kwenye pesa zetu zaidi ya bilioni 1 na milioni 900.
Africans nao wako katika michuano ya mabingwa ya klabu hapa Afrika na bado wana uhitaji mkubwa wa wachezaji hao ambao ndo nguvu na uimara wa pale katika safu yao ya ushambuliaji. Leo hii ikitokea wameweza kuwaruhusu wakaondoka wachezaji hawa, nani atakuja kuliziba pengo la Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki?
Wakiamua sasa kukaa chini kwa kufanya scouting nzuri, wanaweza kupata tu kama Aziz Ki na Mzize pia.
Kwa hiyo tukubali kwamba ligi yetu ni ligi ambayo inazalisha wachezaji na kuwauza.
Mzize ni
Sisi hatuwezi kuwazuia wachezaji wakaweza kutusaidia.
kuwazuia hawa wakati wa Waarabu wanawataka huku kutoka timu kutoka South Africa, wao wana pesa kuliko sisi. Ni kweli maso za kiuchumi ziko vizuri, na ukiangalia hata wale sisi hata kwenda kununua mchezaji kwa inakuwa ni labda subiri hapa kwa mkopo au ni kuwa free agent tunaweza kumchukua, lakini kwa sasa wale Wydad wanajenga timu, wameshasajili wachezaji wengi sana. Mokwena anataka kufanya makubwa akiwa na klabu yake mpya ya Mokwena ya Wydad, na ndio maana huwa kila siku alikuwa anaongea anataka Mzize. Sasa hivi amemuongeza na Aziz Ki kwa sababu kiwango ndio alichoonyesha.
Naam, huyo ni kijana mdogo mwenye bezi ya Simba, Collins aka Mandela. Kama bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo pale tu zinapojiri, yani zikiwa hot hot. Mimi ni Juma Nuhu Ramazani, The Leader.